Mambo vipi? E bana, hii ni Sumalive TV. Leo na kitu kingine nimewaandalia kipya kabisa, nataka kushare na nyinyi ndugu zangu ili muone mambo yanavyokuwa leo, na kitu ambacho kama umepoteza simu yako au uko mathalan kwenye gari umepoteza au imeibiwa, sasa unataka kuitafuta na unashindwa kuipata, una kitu kimoja tu. Hii ni kwa ajili ya kupata simu zote. Kama simu yako ya Android imeibiwa, unaweza ukaipata kwa njia rahisi sana, kwa sababu ukiangalia kwenye Apple wale iPhone wana njia yao, na sisi tunaotumia Android tuna njia hii hapa. Twende moja kwa moja niangalie ninavyofanya. Unaingia menu, alafu unaingia Google Chrome, hii hapa browser ya kufungulia. Hakikisha unauweka katika mfumo wa nini wa kompyuta. Kwa hapa unabonyeza hapa kwenye pembeni kuna desktop site, ukitoa hivi itarudi katika mfumo wa simu. Ukibonyeza hapa itatokea katika mfumo wa nini kama wa kompyuta. Ukishamaliza hapa unaandika find my device, unaandika find my device alafu unafungua find my device, unafungua. Ukishafungua kitatokea kitu kama hichi, kitu kama hichi hapa, ramani itakuonyesha kwamba hapa. Ukishafika hapa inakishatokea hapa, unatakiwa ku sign in, yani ile simu yako iliyopotea, email uliyoisajilia na password yake ndio unatakiwa uiandike hapa. Kwa hiyo unabonyeza sign in. Yaani ni muhimu sana kutunza password yako ambayo simu yako mara kwanza ilikuwa ikitumika pamoja na password. Hii itakusaidia sana katika kupata simu yako iliyopotea. Ukishafanya hivyo, itafika kipengele kama hichi hapa. Utaandika jina au email ambayo ulioitumia katika simu ile ambayo imeibiwa na password zake. Mimi nishaandika hapo email yake, password zangu hizi hapa, naandika hapa. Na ukishamaliza unabonyeza next. Ukishabonyeza next ita contact kama hivyo. Itaenda, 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 itatafuta, itatafuta. Yes, itatokea katika mfumo kama hivi, na itatokea ramani kukuonyesha sehemu ambayo device ilipo. Yaani kwa wakati ule hapo umeona unavyoona inatafuta kujua simu iko wapi. Ukishapata kama hapo sasa, unachofanya ni kitu kimoja. Hapa pembeni ukiangalia kuna play sound, kuna rock na kuna erase. Wewe kitu unachokifanya kama umeibiwa ndani ya gari hapo hapo na ukashtuka, ukaomba simu ya mtu, ukaingia huku ukaandika information zako, unachotakiwa kufanya play sound. Ile simu hata kama imezimwa lazima ilie sauti. Hebu tubonyeze play sound kama italia. Mimi natumia simu hii, maana yake imedetect simu hii lazima itatoa sauti. Unabonyeza play sound, unasubiri kidogo. Inako. Kwa maana hii ni rahisi kuijua na utajua simu mtu ambaye amefanya nini, ameiba, ameweka mfukoni, lazima itamlilia tu hapo sauti. Hapo ikishamlilia tena ushamkamata tena, hakuna biashara. Alafu kuna kipengele kingine kinaitwa lock. Maana yake utakapobonyeza lock hapa itatokea sehemu uandike password za sasa hivi, yani utakazofikiria. Umeona, utaandika password zako hapa, utaandika na namba yako. Ukishaandika namba yako utabonyeza lock. Ukibonyeza lock ile simu inajifunga na hataweza kuifungua kamwe. Simu ndio inakuwa imekwisha habari yake. Alafu kuna kitu kingine hapo ameandika erase. Maana yake utapokubali ku erase, ukibonyeza erase zile data zako zote, information zako zote ambazo ulizokuwa umeziweka mule zitafutika zote. Maana yake simu itakuwa imebaki empty kama kopo tu. Yes, hii ndio njia rahisi ya kutafuta simu yako ya Android ambayo imeibiwa. Tutumie njia hii hapa, tukumbuke sana kuhifadhi zile email ambazo tunazozisainia simu zile za Google Play, zile ni muhimu sana katika kupata simu yako itakapoibiwa. Basi usisahau kusubscribe kwenye hii channel Sumalive TV. Subscribe nikuletee ujanja kama huu. Yaani ukiibiwa simu, unachotakiwa kufanya ni kuomba simu ya karibu. Naomba simu ya karibu, hakikisha ina smartphone, hakikisha ina bando. Unaingia find my device pale, unaingiza information zako, itatokea kama hivi. Ukibonyeza play sound ya aloiba simu anaumbuka. Thank you for watching. Subscribe Sumalive TV ili uwe updated. Thank you for watching.